Rais wetu mpendwa Daktari William Ruto, Your Excellency the governors around and the deputy governors, waziri walioko hapa, waheshimiwa walioko hapa, our spiritual leaders, ladies and gentlemen, Mungu ni mwema na kila wakati. Rais, yangu nitakuwa machache sana, nitasema mambo mawili ama matatu. Ndaanza kwa kusema hivi kwanza. Rais, next week nafikiri Kenya tutakuwa tunasherehekea 60 years of independence. Successive governments in this county, in this government of Kenya, nafikiri kwa uchache wamesahau Busia. Rais wetu mpendwa, tunaongea mara kwa mara kwamba Mombasa ama Kenya ni gateway ya East Africa, lakini kwa kusema ukweli, Busia na Malaba pia ni gateway ya kuingia huko kwingine ndani. The kind of business that we transact in this border, it's amazing. Tuko na lori 2,000, trailers 2,000 kila siku zinapita katika hii mpaka, na the trade volumes katika hii nchi through our business partners, Uganda being the biggest business partner, we are trading at around 120 billion per year. Hiyo bilioni 120 hatuoni mafuta yake hapa Busia. Ukitembea katika mpaka zingine, ukienda Namanga, ukienda Lungalunga, ukienda Isibania, the face of those borders are very impressive. Hii yetu sijui ni village town ama ni nini. Rais, tunaomba hizo miaka 60 ndio zimepita, lakini sasa hii ni wakati wako. It is your government. Katika hii serikali yako tunaomba utupange, tuone hii mpaka pia ikuwe njema. Ya pili, I'll do that. Ya pili, Rais mpendwa, this area is a very big catchment. Tuko na ndugu zetu kutoka Uganda, referred as Busia, East Uganda, Busia. Tuko na sisi, tuko na Siaya na watu wengine. Our referral hospital here is pathetic. The kind of resources you've revolved to our hospitals cannot sustain operations in these hospitals. Ukweli wa mambo ni kwamba itabidi utuongezee pesa kidogo, na tungeomba haswa kama hii hospitali ingekuwa upgraded, at least ikuwe referral, we might get proper financing to manage shida zile tuko nazo hapa Busia. Tatu, mpendwa Rais, mara kwa mara wanasema watu paka wajipange. Mimi nimejipanga na MCA wangu hapa na ningependa wainuke juu waweze kusalimu. Mheshimiwa Rais, nisiposema neno moja ama mbili kuhusiana na hiyo jamaa, kesho mimi nitakuwa jobless. Na sitaki kutafuta Faruk nianze kumwambia tafuta network hapa, ongea na rais anipange. Hiyo sitaki, wacha nijipange na hiyo jamaa. Hiyo jamaa maisha kwa ground imekuwa moto. Hao ndo wanaishi na mama mboga, hao ndo wanaishi na bodaboda, lakini ni kama hiyo payslip imeadhimika sana. Rais mpendwa, najua hiyo yote unajua na unapanga, iko kwa mipango yako na utapanga. Singependa kusema mengi. Mungu mwenye neema wabariki, awalinde. Asanteni. Thank you, Governor.
Asante sana Spika.